بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. القناعة مفهومها ومنافعها. Kukinai, kujitosheleza, mtu akakinai, mafhumu yake, ufahamu wake, wa manafi'uha, na manufaa yake. Baada khutbatul haja anasema الشيخ المزروعي حفظه الله: فلما كانت هذه الدنيا دار ممر ومعبر إلى الآخرة، zama ilipokuwa dunia hii ni sehemu ya mapito na kukiuka tu, ni sehemu ambayo mtu anakiuka kwenda katika mji wa akhira. Wajaba at-tazawwud minha bilqadri alladhi yasilu bihi al-insan ila al-akhirah, ikawajibika mtu kubeba masurufu, kuchukua vile vitavyomsaidia kwa kiwango ambacho kitachomfikisha mwanadamu katika mji wa akhira. Walidhalika wajaba ala almar'i an yaqna' bima ataahu Allah azza wa jalla, kwa ajili hiyo ikawajibika juu ya mtu kukinai kwa kile ambacho Allah alichompa. An yaqna' bima ataahu Allah azza wa jalla, kukinai kwa kile ambacho Allah alichompa. Waliya'lam anna alghina huwa ghina an-nafs, na mtu afahamu kwamba utajiri ni utajiri wa nafsi. Walaysa kathratu almali walmataa, na utajiri sio wingi wa mali na vitu na matumizi, mtu akawa na mataa, vitu vingi, mambo mengi. Kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Mtume katika hadithi ambayo ipo katika sahihi al-Bukhari, kadhalika katika sahihi Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema utajiri sio wingi wa vitu. Al-araf mata'u dunya, mapambo ya kidunia, huo si utajiri. Walakin alghina ghina an-nafsi, lakini utajiri wa kweli ni utajiri wa nafsi. Laysa alghina an kathrati al-arad, utajiri sio kwa na wingi wa vitu, matumizi. Kadhalika ikawa mtu ana sehemu ya dunia, mambo amekusanya katika jawahir na vinginevyo. Walakin alghina ghina an-nafsi. Walakin an-nadhir fi ahwali an-nas al-yawm, lakini mwenye kuzitizama hali za watu leo, yajidu anna ad-dunya alhathum an ta'ati Allah, atakuta kwamba dunia imewarubuni watu, imewadanganya watu wakaacha kumtii Allah. Bal shaghalat qulubahum anil wajibati, bali dunia imezishughulisha na nafsi zao, nyoyo zao, kuacha mambo ya wajib. Mithlu adai sala, mfano kutekeleza sala. Kuna mtu kwa yupo kazini, ameajiriwa, yuko pale, ima ni bosi au mkurugenzi au mwajiriwa tu wa kawaida, hana habari ya sala kwa sababu anatafuta na yeye ni mipango mengi, anaona akienda kusali atajiharibia mambo yake. Wa tarbiyati al-abna, dunia pia ikawashughulisha watu kuacha kuwalea watoto katika misingi ya dini. Watoto hawana malezi ya akhlaqi, hawana ibada, si sala za alfajiri wala mchana, hawahudhurii na wazazi wao. Wa ghairiha min alwajibat. Hadhihi dunya daru mamar la maqar, dunia hii ni sehemu ya mapito, sio sehemu ya kudumu. Daru amal la naim, ni mji wa kutenda matendo, sio mji wa kujineemesha mtu akajiachia kama kishafika wala hatofariki. Wanabii sallallahu alayhi wasallam kana yaqul, Mtume alikuwa akisema, ma li walidunya, na kipi mimi na hii dunia. Ma ana fi dunya illa karakibin istadalla tahta shajaratin thumma raha wa tarakaha, sikuwa mimi katika dunia ila ni kama mpanda kipando, mpanda farasi aliyejiwekea kwenye kivuli chini ya mti, aliyetafuta kivuli chini ya mti, thumma raha, kisha akaondoka, watarakaha, na akauacha mti huo. Wanabii sallallahu alayhi wasallam raghabana fil qanaa, Mtume ameturaghibisha katika jambo la kukinai. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema katika hadithi sahihi ambayo ametaja Imam Tirmidhi, anasema tuba liman hudiya lilislam, pongezi, hongera, kheri iliyoje kwa yule aliyeongozwa katika Uislamu. Wakana aishuhu kafafa, na ikawa maisha yake ni ya kawaida. Waqana, na akawa ametosheka na kile Alichopewa na Allah. Falana fi rasulillah uswatun hasana, tunayo sisi kwa mtume wa Allah ruwanza njema. Inna min asbabi inshighali nnasi bidunya waliqbali alayha huwa at-tama' fiha, hakika miongoni mwa sababu zinazowashughulisha watu kuikumbatia dunia na kuielekea zaidi dunia ni kuwa na matumaini katika dunia, ni tamaa. Mtu akawa na matumaini makubwa, akaweka tamaa kubwa, akawa na tamaa kubwa katika dunia, walhirs alaiha, na kuipupia dunia hii. Kamuona mwenzake amejenga, hajui kama ni halali au haram, na yeye ataiba, atanyang'anya, atasema uongo. Kaona mwenzake ana kipando hichi, na yeye akalazimisha awe na mfano wa kile kwa kuiba. Kwa hiyo ni tamaa ambayo inawadanganya watu, walhirs alaiha, na kule kupupia. Lidhalika natakallamu anil qanaa, kwa ajili hiyo tunazungumzia jambo la kukinai, an mafhumiha wa suwariha wa fawaidiha, mafhumu yake na sura zake na faida zake. Ma hiya alasbabu allati tunalu biha alqanaa, ni zipi sababu ambazo kwazo panapatikana alqanaa? Hunaka asbabun tamna'u alqanaa, ma hi, ni zipi asbabu? Ziko asbabu ambazo zenye kumzuia mtu kutokinai, ni zipi sababu hizo? Tutaona pia min khilali hadhihi nuqati taduru hadhihi almuhadhara, katika nukta hizi ndiyo muhadhara wetu utavyokuwa. Ama mafhumu alqanaa, fa hunaka alaqatun matinan baina alqanaa wa baina az-zuhdi waridha. Ama mafhumu ya qanaa, basi yapo mafungamano makubwa baina ya qanaa na az-zuhd. Zuhdi ni kuipa mgongo dunia, waridha na pia kuridhia. Lidhalika arafa baadhi ahli al-lugha alqanaa biridha, kwa ajili hiyo baadhi ya watu wa lugha wakaielezea qanaa kwamba ni aridha. Kumwambia mtu ana kinai bimaana ameridhia, walqani'u birradhi, wakasema na yule alikinai maana yake aliridhia, kama fi lisani al-arab libn Mandhur rahimahullah. Kadhalika yaqulu Ibn Faris, anasema qanaa qanaa idha radhiya, anaporidhia. Wasumiyat qana'atan li'annahu yuqbilu ala shay alladhi lahu radiyan, na imeitwa qanaa kwa sababu yeye anakielekea kitu ambacho amekiridhia. Arafa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah az-zuhd biqawlihi, Sheikh al-Islam akaelezea zuhdi kwa kauli yake, huwa tarku ar-raghba fima la yanfa fi ad-dar al-akhirah, ni kutokuwa na mapenzi kwa yale ambayo hayamnufaishi mtu katika mji wa akhira. Wa huwa fudhulu al-mubah allati la yusta'anu biha ala ta'ati Allah, nayo ni ile ziada ya mambo yanofaa ambayo haimsaidii mtu katika kumtii Allah azza wa jalla, ni mambo ya ziada, fudhul ni kitu kilichozidi. Wa baadhi ahli alilmi qasama alqanaa wa ja'ala a'la maratibiha az-zuhd, na baadhi ya ahli alilmi wao wakaigawa qanaa na wakajalia sehemu ya juu katika daraja zake ni zuhdi, kama alivyofanya hayo Al-Mawardi rahimahullah, haithu qala walqanaa kad takunu ala thalathat awjuhin, qanaa inawezekana ikawa katika sehemu tatu. Sehemu ya mwanzo, an yaknaa bilbulgha min ad-dunya wa yasrifu nafsahu an at-ta'arrudhi, wa hadha a'la manazil al-qanaa, ni mtu kukinai kwa kile kidogo cha kumsimamisha katika hii dunia, kidogo anachokipata cha kumtosheleza katika dunia, na nafsi yake akaiondosha katika kuiendea dunia moja kwa moja, na hii ni katika daraja ya juu kabisa katika qanaa. Waqala Ibn Malik ibn Dinar, azhadu an-nas man la tatajawazu raghbatuhu min ad-dunya bulghata. Anasema Ibn Dinar, mtu mwenye zuhudi zaidi katika watu ni yule ambaye raghba yake haikiuki katika dunia nini bulghatahu. Bulghata manake ni kile cha kumsimamishia tu maisha yake, ametosheka na kile bila ya kutafuta chengine. Walwajhu athani an tantahi bihi alqanaa ila alkifaya wa yahdhifu alfudula waziyada, wa hadhihi awsat hali almuqtani. Na namna ya pili ni kumalizika au kuishia qanaa katika kule kujitosheleza mtu. Kwa hiyo akaondosha yale mambo ya ziada na mambo ambayo si ya lazima. Wa hadhi awsat hali almuqtani, na hii ndio hali ya kati na kati na iliyo bora, au hali ya kati na kati kwa yule mwenye kukinai. Walwajhu athali an tantahi bihi alqanaa ila alwuqufi ala ma nasah fala yakrah ma atahu Allah au ma atahu in kana kathiran.
Anasema Sheikh rahimahullah, wajhu thalith an tantahi bihi alqanaa, ni kuishia kukomea qanaa, ila alwuqufi ala ma sunih, ni kwa kule kusimama kwa kile alichotunukiwa, alichopewa. Fala yakrahu ma atahu wa in kana kathiran, hachukii kile alichopewa na Allah hata kama ni kingi. Wala yatlub ma ta'adhara wa in kana yasiran, wala yeye haombi na kukitaka kile ambacho kilichoshindikana hata kama ni kidogo. Yani mtu anakuwa na qanaa, Allah amempa uwezo, ametosheka na ule ule uwezo wake, wala hataki mengine yasiyokuwa hayo katika yale ambayo Allah hajampa. Wa hadhihi alhal adna manazil ahli alqanaa, na hali hii ndiyo daraja ya chini katika daraja za watu wa qanaa, liannaha mushtaraka baina raghbatin wa rahba, kwa sababu ndani yake kuna ushirika baina mtu kupenda na kuwa na hofu. Ama raghba faliannahu la yakrahu ziyadata ala alkifaya, ama raghba kwamba yeye hachukii kuzidishwa juu ya kile ambacho chenye kumtosheleza. Allah akimpa kingi, yani hachukii, si kama kaipa mgongo dunia tena hata akipewa huwa hafurahi. La, idha sunihat, pale ambapo inapomjia fursa na anapopewa. Wa amma ar-rahba fali'annahu la yatlubu al-muta'adhdhir an nuqsan al-madda idha ta'adharat, ama kuwa na rahba, hofu kwamba yeye haombi wala hataki kile kilichoshindikana katika yale mapungufu ya kile alichokuwa nacho inapokuwa kuna uzito katika hilo. Kwa hiyo ni mtu ambaye Allah alichompa anakinai nacho, na kama atampa cha ziada anafurahi na kupokea, na kile ambacho Allah azza wa jalla hajamtunuku hajampatia huwa hakihangaiki wala kuombaomba, kwa kuwa ana kinai na kile alichopewa na Allah azza wa jalla. Hii ni katika daraja ya chini ya alqanaa. Kwa hiyo huu ni mlango muhimu ndugu zangu. Watu wengi leo wamepoteza utu, wakapoteza dini, wakaacha familia zao, wakaacha nafasi zao walizokuwa nazo kupata riziki zao kwenda kwengine ili kupata zaidi. Hawakuwa na qanaa katika nafsi zao. Kwa hiyo tutaona masala haya qanaa namna gani yanavyokuwa na mafuhumu yake na fadhila zake na faida zake, ili tuweze kujipamba nalo jambo hili ambalo imekuwa ni sehemu iliyokosekana, imekuwa ni sehemu ambayo imekosekana kwa wengi katika wanadamu, achilia mbali Uislamu na watu ambao wenye kunasibu na dini. Nasallallahu salamata wal afia, wallahu a'lam.